Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge, atafuatiwa na Mheshimiwa Exaud Kigahe, mtoa hoja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kuchangia jioni ya leo. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimama mahali hapa, na kipekee kabisa niipongeze serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nzuri inayoifanya katika taifa hili na haswa katika wizara hii inayoongozwa na mtu bingwa kabisa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Naibu Spika, oh sorry, Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa mimi binafsi ninayaona matumaini makubwa ya Tanzania kuwa nchi ya asali na maziwa kwa uwepo wa wizara hii ya uwekezaji. Na kipekee hakika Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapaswa kupewa maua yake kwa uwepo wa wizara hii ya mipango na uwekezaji. Na kipekee kabisa specifically ninaiona dhamira pana na akili kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, haswa pale ambapo ameona ni muhimu vipaumbele vya taifa hili kuwa fixed, kuwa pinpoint. Sio kila anayekuja katika taifa hili anakuja anatengeneza vipaumbele vyake. Hili ni jambo la busara na hekima sana na akili kubwa kufanywa na mwanamke shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo hili na kumbuka, ni miaka mingi lilikuwa linasemwa kwamba tunahitaji vipaumbele vya taifa letu viwe fixed, lakini leo tukiwa tunatimiza miaka 60 ya uhuru, mwanamama Samia Suluhu Hassan amekuja kulitekeleza jambo hili. Mama Samia anastahili pongezi kubwa sana. Na mimi Mheshimiwa Spika, kiukweli kabisa natamani kuwashawishi Watanzania kwa kazi kubwa anayoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, nikitambua pia michango mingine ya viongozi watangulizi wa taifa letu, lakini natamani miaka 60 mengine ya uhuru inayokuja taifa hili liendelee kuongozwa na wanawake ili tuweze kupima maendeleo ya miaka 60 ya uhuru na maendeleo miaka 120 ya uhuru wa taifa hili. Taifa hili litakuwa limefika wapi? Ninaona kabisa kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan inanipa mwangaza kwamba kuna wanawake wengi wazuri kwenye taifa hili wanaweza wakalisogeza taifa hili mbele kabisa. Kwa hiyo ninampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, ameonyesha njia, ameonyesha maono makubwa ya kuliendeleza taifa letu. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 41 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji ameeleza vizuri kabisa kwamba serikali ilichukua vile viwanda vinane ambavyo vilibinafsishwa na kuhangaika kutafuta wawekezaji, na viwanda vinne kati ya vile vimeshapata wawekezaji. Viwanda vingine kikiwemo Mkata Sawmills bado hakijapata wawekezaji. Mheshimiwa Spika, naomba sana niikumbushe serikali kwamba Tanga jumla ya viwanda vilivyofungwa ni 15. Wakati serikali inatafuta namna nzuri ya kuboresha uwekezaji nchini, pamoja na kutengeneza sera, pamoja na kupitia sheria, Mheshimiwa Spika, naiona haja kabisa ya serikali kuhakikisha inakaa chini na wawekezaji ambao wamefunga viwanda vyao kule Tanga na wapo tayari kuvifungua, kuja na solution ya pamoja kuhakikisha viwanda vile vinafunguliwa. Mheshimiwa Spika, viwanda vingine ni vipya kabisa. Sitaki kuamini na sijakuwa convinced na logically does not imply kwamba watu walifanya investment zile kubwa bila kufanya tafiti ya kutosha. Mheshimiwa Spika, sisi Tanga tunazalisha ngano, kule Lushoto tunazalisha ngano, tuna mashamba ya ngano. Haiwezekani kiwanda cha kuzalisha unga wa ngano.
Pemba Flour Mills kiwe kimefungwa within very short period of time. Inaonyesha ni failure ya serikali katika uwekezaji. Lakini vile vile kuna viwanda vingi, Mheshimiwa Spika. Sisi tunazalisha mkonge Tanga, inakuwaje kiwanda cha mabusati kifungwe Tanga? Lakini sisi tunazalisha nyanya vile vile, inakuwaje kiwanda cha kuzalisha nyanya kule Bumbuli kifungwe? Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali na nitatamani sana kusikia tamko la serikali wakati wanakuja ku wind up, watuambie mpango wao katika kuhakikisha wanakaa chini na wawekezaji walio tayari kuhakikisha viwanda vile vilivyopo Tanga vilivyofungwa ambavyo vina uwezekano wa kuweza kurudishwa vifunguliwe na viweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naipongeza serikali kwa namna kubwa sana, lakini kuna kila haja vile vile ya kuona umuhimu wa kufanya tafiti za kina ya kuangalia viwanda hivi vilivyofungwa ni kwa nini vifungwe. Imagine katika mkoa ambao una bandari, ambao bandari yenyewe tumefanya investment kubwa ili meli kubwa zije, ina maana lazima productions iwepo na ili viwanda viweze kufanya kazi. Na nina hakika miaka ile ya 80 mkoa wa Tanga kuwa na viwanda hivi vingi ni pamoja, kivutio kimojawapo kilikuwa ni bandari. Mtu anazalisha kiwandani, anapeleka bandarini, mzigo unaondoka. Iweje sasa mkoa huu tumefanya investment nzuri serikali, lazima tuone namna ili return of that investment iende simultaneously. Lazima tuchochee vile vile kuhakikisha viwanda vinafufuka na raw materials ambazo zipo Tanga zinakuwa processed kwenda kwenye products badala ya kuhakikisha viwanda hivi vinakufa. Viwanda 13 kufa ni vingi sana. Tanga jiji peke yake ni viwanda 6. Tumekuwa na Tipsop Industries imekufa, Golf Mats imekufa, Sandalwood imekufa, Ply and Panel imekufa, Butterberry Packaging imekufa, Usambara Drinking imekufa, Usambara Factory imekufa, Mkata Sawmills ndio hiyo ambayo mnasema mnaitafutia uwekezaji, Kilindi Industrial Corporation imekufa, Deromo Division ya chai na Monga Division ya Muheza, vyote hivi vimekufa, na Sange Salt ya Pangani, vyote hivi vimekufa. Wakati tunaweka mipango ya kusema tutatumia uchumi wa buluu vizuri, tunaruhusu kiwanda cha kutengeneza chumvi Pangani kinakufa. Kiukweli inaleta contradiction namna ambavyo tunayaunganisha mawazo pamoja ili tupate yale matokeo tunayoyahitaji. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kipekee pia niipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika namna ambavyo ninaona kabisa wanataka kuwekeza katika human capital. Hili jambo lenyewe ni la kupongezwa. Tunapozungumzia investment, lazima tuone namna human capital nayo inakuwa na ubora gani. Mheshimiwa Spika, ndugu yangu pale alivyoitaja DIT akanikumbusha usemi au tunaita university motto au institute motto ya DIT inasema hivi: in every skilled hand there is an innovative mind. Kama hatuwezeshwi kwenye vyuo vyetu kufanya fanya, there is no innovation that can happen in our country. Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali inaamua kuondoa mafunzo ya katikati pale, ile tunaita study tours, ili kuweza kuboresha productions, ili kuweza kuboresha ile uhamishaji wa tunaita mafunzo ya kisayansi katika uzalishaji, ile kuhamisha mafunzo ya kisayansi katika uzalishaji, ni lazima tuweze kuzalisha na tuweze kuhakikisha watu wanawezeshwa kufanya fanya zaidi, lakini wanafunzi wetu hawawezeshwi kufanya fanya. We must help our kids from the very early age kuweza kufanya fanya, na hili linahitaji investment ya muda mrefu. Mimi naipongeza serikali kwa initiatives hizi ambazo zinachukua kuanzisha shule 100 za amali. It's a good initiatives, lakini pia kwa huu mtaala mpya wa elimu ambao unataka vitendo zaidi, it's also a good initiatives, lakini ndani yake kama itakuwa more theoretical na hakuna kufanya fanya, Frankly speaking, hatuwezi kuhamisha maarifa ya kisayansi katika uzalishaji. Lazima wanafunzi wawezeshwe kufanya fanya, na ili serikali ipange kuwarudisha ile study tours, walimu na wanafunzi wao waweze kwenda kwenye maeneo ambayo kunafanyika mambo kwa vitendo na wanafunzi waweze kujifunza, sio kusubiria tu industrial practical training mpaka akitimiza mwaka mmoja wa chuo. Haitoshi, Mheshimiwa Spika. Baada ya kusema hayo na kuona unacheka Rais wa Dunia, asante sana, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge, nilikuwa najiuliza ni sentensi inakuwa ndefu ama hiyo kufanya fanya ni nini? Kufanya fanya nini ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa sawa? Maana umerudia sana hilo neno kufanya fanya nini?
Asante sana Mheshimiwa Spika, nilikuwa namaanisha mikono yetu iwe imetengenezwa kuweza hands on practice like that, yani ile sijui kama nimeeleweka, I'm sorry, mazoezi kwa vitendo ile.
Haya, kwa hiyo wajifunze kwa vitendo ama Ni kujifunza kwa Naam.
wajifunze kwa vitendo, lakini ni ile
Kujifunza kwa vitendo ama kujifunza huku wakifanya kazi, wakifanya jambo fulani?
What can I say? Ni ile hali, yani nilikuwa natamani kuanzia mdogo, yani mtoto anapokuwa nyumbani mpaka akiwa kwenye level za vyuo aweze kuwa trained katika hali ya kupenda ku practice, kufanya fanya. Sijui niseme.
Haya, asante sana.